Niffer bado anaendelea kuonyesha upendo kwa Alikiba jamani. Yaani huba ndio kama limekolea nazi mapenzi kama yote kwa sasa hivi. Najua hapo utajiuliza kwamba ni kwa nini Niffer anafanya hivi. Ni lengo la kumkomoa mke wa Alikiba ambaye ni Amina, ambapo juzi kati tu hapa alikuja na waraka wake ama maneno kama yote kupitia Insta story yake akijaribu kutueleza hali yake halisi ama maisha ambayo yuko naye na Alikiba, kwa maana kwamba si maisha mazuri, ni mtu ambaye anahitaji uhuru na kilichobaki ni Alikiba tu kusaini yale makaratasi, ila ndo hivyo hataki, kwa sababu anaona kama anavunjiwa heshima na mambo mengine kama hayo kwa kivuli cha mke wa mtu, kumbe sio. Kwa ni mambo ambayo yani yote yaliokuwa yanafanyika ni kwamba Amina alikuwa akiyashuhudia na hayakuwa yakimpendeza. Sasa leo hii mtu ambaye unashtakiwa kwamba wewe ndio sababu ya mke wa Alikiba kukasirika, leo hii tena unakuja na maneno tena mazito ya mahaba kwenda kwa mwanaume wa mtu huyu ambaye mwanamke wake alikuja kulalama mtandaoni siku za hivi karibuni. Nakumbuka hata kuna wengine walimwambia Amina, sisi tulikuwa tunakuheshimu na tunakuona mwenye mstaarabu kweli kweli, haya mambo mngeamaliza wenyewe huko na Alikiba, yani hakukuwa na ulazimu wa ninyi kuja huko mtandaoni. Lakini alikuja kwa sababu anaona kabisa kwamba pengine huyu nikiongea naye hamuelewi ninyi kile ambacho kinaendelea, lakini mimi nahitaji haki yangu, nahitaji kuheshimiwa na mambo mengine kama hayo. Sasa leo hii Niffer ni kama amemjibu Amina hivi kwamba hata kama umeongea hivyo basi mimi kwangu ninachokijua kwamba huyu ni favorite human being wangu, yani ni kipenzi changu bana, na mambo mengine kama hayo. Unakumbuka mara ya kwanza picha lilivyoanza Alikiba alimuita kipenzi changu Niffer, Niffer akaja akamuita my drug. Leo hii maneno mazito ya kutoka kwa binti huyu kwenda kwa Alikiba. Of course hii ni baada ya mechi ya jana. Yes, jana ndo ilikuwa ile mechi ambayo ilikuwa ni timu Kiba na timu Samatta. Uwanjani pale tulimuona Mario, bana, tulimuona Madii na mambo mengine kama hayo. Wengi sana walikuwa wamefurahia ile mechi, na mwisho wa siku lengo kuu ilikuwa ni kusaidia bana wale watoto na vitu vingine kama hivyo. Kwa ile mechi bana ilikamilika. Sasa katika harakati za kushukuru, Niffer akajikuta akiandika maneno ambayo ala, jamani jamani jamani. Najua yani ni ujumbe mzito kweli kweli wa kumsifia Alikiba, wa kumappreciate makopa kama yote na kumuita majina ya kimahaba. Huku zile comment ambazo unajua kuna wengine walicomment ile kama kumwambia Alikiba huyu ndo mwanamke wa kuoa, mmependezana. Sasa ili kuonyesha msisitizo kwamba umeappreciate ama nawe pia unapenda hiko kitu, basi kuna kitu ambacho amekifanya hapa bibi huyu kwenye hizi comment ni kwamba amezipin. Kitendo cha kuzipin ni kama yani ana appreciate ama naye anapenda kitokee ama iendelee kuwa hivyo ambavyo imekuwa. Bana, yani zile comment zote ambazo watu walikuwa wanasema kwamba yani Niffer na date na Alikiba ama wamependezana ama wewane, hizo comment Niffer amezipin, na kitendo cha kuzipin ni kwamba ameappreciate, yani kuonyesha kukubali na wanachokisema. Bana, Niffer alichokifanya ni ameandika huu ujumbe hapa ambao ameandika alhamdulillah, akaweka emoji ya kopa na emoji ya kushukuru. Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah kwa jambo hili kuisha salama, na na uhakika lengo limetimia, na inshallah kupitia foundation ya Samakiba Foundation mambo mazuri na mengi zaidi yatazidi kufanyika katika jamii. Nipende pia kuwashukuru wote walionunua jezi kupitia kampuni ya Niffer Group of Companies kupitia Niffer Outstore. Mungu awabariki sana. Akaandika pia, na kwa kipekee kabisa ni mshukuru my favorite human being Alikiba, akamtagi pale kwa kuniamini na kuiamini nguvu na uchapakazi wangu mpaka kunipa jukumu hili zito ambalo leo limefikia tamati. Na kupenda sana Alikiba, umekuwa zaidi ya kiongozi, baba na mwalimu kwangu, kwani hujawahi choka kunifundisha na kunielekeza kwa miaka zaidi ya 4 niliyokuwa karibu na wewe. Licha ya kukuangusha wakati mwingine hujawahi kubali nikae kizembe. Una nafasi ya kipekee sana kwangu Drage. Too many more work together. Thank you all. Sijui umeelewa hii para kwamba kwa kipekee kabisa ni mshukuru my favorite human being official Alikiba. Lakini huku pengine akamwambia nakupenda sana Alikiba, umekuwa zaidi ya kiongozi. Bana, yani una nafasi ya kipekee sana kwangu, na kumuita Drag na kumalizia hiyo emoji ya kopa. Sio jaribu kuwaza. Kuna wengine walikuwa wanasema oh, ni mtu ambaye anafanya naye kazi, amezoeana naye. Jamani, ndio umwambie unampenda, sawa. Kupenda unaweza ukampenda hata mwenzako wa jinsia hiyo hiyo moja, unaweza kumwambia I love you, unaweza kumuita baby na kadhalika. Kweli ndio my personal human being. I say ndo drug hapa bana, hapa Niffer I say ni kama kuna vitu ambavyo vinaendelea hivi. Sasa ni jambo ambalo Kweli kabisa hivyo unaweza kumfanyia mwanamke mwenzako jambo kama hilo, umwachanishe kwenye ndoa yake, japokuwa kweli ndoa ya Alikiba ilikuwa iko na migogoro. Sasa hatuelewi vile vile, yani wengi sana wanaamini kwamba licha, yani bila ya Niffer ama bila ya Alikiba kuonyesha yale mahusiano yake ama kufanya vile vitu hadharani, wala tusingemsikia nani, tusingemsikia Amina ama mke wa Alikiba vile hadharani. Ni kama tulivyotokea kwa Zuchu. Ni sawa tunajua ni kazi, lakini hebu jaribu kuwaza kwamba hii ni kazi, lakini kuna mtu kule nyumbani nimemwacha, natakiwa nimuheshimu. Kwa kwenye kazi pia kuna kiasi, kuna mipaka ili kulinda familia yako ama heshima ama yule ambaye umemwacha kule nyumbani na kulelea watoto wako na kadhalika, ama mpenzi wako. Na ndio maana Zuchu alijikuta hadi anamtusi Diamond Platnumz. Hatukuamini kama ungekuja tena kukaa sawa, ila alikuja kukaa sawa. Kwa hiyo haya mambo yanatokea sawa, lakini mwisho wa siku inaonekana kama wanawake wenyewe yani ni watu ambao kweli tunachukiana. Yani kuna kachuki kachuki tu ambako kako. Sasa ndio kitu ambacho kimetokea hapa kwa Niffer pamoja na mke wa Alikiba huyo. Sasa zile comment zote ambazo kama huyu hapa alicomment akasema kama kweli wanadate, mimi naona ni sahihi kabisa, hata kama Ali hampi hela ila anampushi kibiashara. So wanasaidiana hapa na pale, mimi nawapenda nyie. I can die for these people. Hii comment sasa Niffer alichokifanya ni kuipin. Yaani kuonyesha kwamba ameappreciate kwamba iendelee tu kuonekana ya kwanza. Kila akiingia pale basi kuonyesha kwamba yani amekikubali kile ambacho amekisema. Lakini kuna mwingine akaandika kwamba uzuri Ali kasema mwenyewe Niffer ni mtu wake wa karibu sana tena sana, huku anatabasamu. Kwa hiyo muache, wanapendana na wanapendezana haswa. Of course kwenye interview mara baada ya mchezo wa jana kukamilika, aliulizwa ni mara baada ya mchezo, yes, aliulizwa Alikiba kwamba vipi Niffer na mambo mengine kama hayo. Alikuwa anajibu kwamba ni mtu wangu wa karibu na mambo mengine kama hayo, ni rafiki ama ni mtu wangu wa karibu, kwa akiwa na tabasamu. Sasa watu wakasema ili tabasamu hili limeficha mengi ndani yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wamekihoji pia. Yes, wamekihoji. Lakini vile vile wakawa wanamwambia jamani jamani jamani. Mwingine akasema mimi nawapenda sana nyote wawili, kwanza mmependezana sana wakati wa matangazo ya jezi, natamani muwe kapo kiukweli, mtakuwa mmeua. Naona furaha machoni pa Kiba anapokuwa karibu na wewe. Kiba si mtu wa kuchekacheka ovyo, nilipomuona kwako nilifurahi sana. Kwa hiyo ni kama Alikiba hivi amekuwa ni mtu wa hivyo yani, na furaha zaidi akiwa na Niffer. Na ni kweli Kiba si mtu wa kucheza kacheka kila mara, yani tofauti na Diamond Platnumz. Yani ukimwona kacheka basi jua kwamba hivyo. Kwa watu wanaamini kwamba huyu ndo mwanamke pekee kabisa. Huyu anasema unaye favorite human being ama una comment kwa hasira tu hapo, akaandika hivyo. Lakini pia wapo wengine ambao wameendelea kucomment na kucomment tena bana. Lakini mwingine akaandika kama kweli wanadate, mimi naona ni sahihi. Of course hii ndo ambayo nilisoma. Lakini mwingine akasema maneno yote hayo hujamuita tahani, tabia mbaya. Lakini mwingine akasema zingatia neno drug kwa kweli. Anasema I have my favorite human being too, vipenzi mambo yasiyo mengi. Mwingine akamwambia da, Niffer una mchango mkubwa kwenye mziki wa Ali, hongera mwaya, sina neno. By Jux. Mambo hayo. Mwingine akasema kama huna favorite human being acha makasiriko. Yaani li neno hili la favorite human being ndo watu wengi sana limewagusa, kwa sababu hapo katika harakati za kushukuru ameandika hivyo, yani kwamba mwishoni huku kwamba tumai kabisa, yani kwa kipekee kabisa nimshukuru my favorite human being Alikiba kwa kuniamini na kuiamini nguvu chapakazi wangu. Akaandika na kupenda sana Alikiba, umekuwa zaidi ya kiongozi na mambo mengine kama hayo, na anafurahi zaidi kuwa karibu na yeye. Haya mambo hayo. Je, una wewe human favorite wako? Una favorite human being wewe? Anyway, huyu ni Niffer pamoja na Alikiba. Wewe unaona nini ukiwatazama? Ni mahusiano ama kazi tu? Achilia comment yako hapo. Lakini kama mwanamke unalichukulia je hili jambo kwamba mwanamke mwenzio ametoka kulalamika juzi, leo hii tena unakuja kufanya hiko hiko ambacho mwenzako kule analia na anaumia? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia zaidi kwa kusubscribe na kutani on notification bell. Usahau kulike, kushare na kucomment pia.